Yes, thank you very much for those who are watching us online. Today is another day God have given unto us, and we want to do what we call driving school lesson number 2. Lesson number 2. Lesson number 2. And I know it's going to be of health to you who are watching us. Thank you very much for subscribing to my dear members. For if you are watching this without subscribing, kindly, you are doing a big mistake because utakosa some episode, na hizo episodes zitakusaidia sana sana. So the reason why you should watch BIG Media TV is because you are learning how to drive with a team of experts. And I am your instructor. Without any my attitude in my heart. And I am the best in this. Sitaki kubo na kusoma vitu mingi sana. So kindly subscribe, like, comment, watch. Today is another day and we are going to learn lesson number 2 in driving school. Na tulisema lesson number 2 ni gani, my dear students? So number 2 ni about major roads, ndio? What does we learn about major, but ni makosa sana kusoma major road without kusoma types of the roads found in Kenya and in East Africa. Are you together? Yes, so you can write that one. Lesson number 2. For those who are watching us online, we are doing lesson number 2 to driving, and we need to know right heading. Kama hujaandika heading, andika this heading: types of the roads found in Kenya and outside East Africa and East Africa. Right lesson 2. Leo nasoma vitu mingi leo. Yes. Good. Types of the roads found in Kenya and East Africa. Are we together? Yes, types of the roads. Now, for those that are watching us online, thank you very much. Subscribe, like, comment, and welcome to today's lesson. We said every day, Monday and Friday, Monday and Friday, siku mbili kwa wiki, Monday and Friday, exactly 10:30 a.m. we'll be having our online lessons. So thank you very much and welcome. So without further ado, let us learn about types of the roads found in Kenya and East Africa. Good. Now, types of the roads. Can I get suggestion from you guys? How many types of the roads do you know? Type number 1, you know? Ni mingi sana, they are more than 20. Unajua aina ya barabara kama gani?
Two way road.
Two way traffic, good. Ingine unajua ni gani?
Murram road.
Ikisema tunasema two next. Ni gani?
Murram road.
Murram road. Ingine ni gani?
One way traffic.
One way traffic, umetumia two way traffic, one way traffic. Gani ingine?
Tarmac
Tarmac road, good. Ingine ni gani? Ni mingi sana. Hujui expressway? Yenye imeundwa the other day, expressway. Ni gani ingine, my friend? Gani ingine? Taja moja, my friend.
Super highway.
Super highway, good. Ingine ni gani? Major road, hamjui major road?
Minor road.
Minor road, gani ingine?
Zero.
Ay. Street roads.
Street road.
Are you together? Ni mingi, are you together? But among all of those types of the roads you know, they have been categorized in only two main. Are you together? So right there, we have two main types of the road. We have two main types of the roads. Hata ni mingi zingine hata hamjataja. Kuna main road, kuna service lane. Are we together? Ni mingi, are we, ni mingi sana. Super highway, highway. Sawa sawa? Yes. But among them, we have two main types of the road. And I'm explaining to you very careful. And that's what I want us to cover today. Type number 1, andika number 1, it is what we call two-way traffic. Number 1, we call it a two-way traffic. Right, two-way traffic. Two-way traffic, that is type number 1, which is found in Kenya and in East Africa. And actually, even outside the world. Are you together? Why we are limiting ourselves and saying in East Africa, it is because whenever you've gotten your license, you can drive only the countries that are found in East Africa. As long as you know certain country in East Africa, with your Kenyan license, you can drive it there. Are you together? Yes, for those who are watching us, ukiwa Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, wapi wapi, in your country, na iko in East Africa, you can go there and drive using your license. Ukisomea hii shule yetu, usomea shule ingine, usomea wapi, it will not appear in your driving license. Your driving license is treated as equal.
As of that other. Are we together? Now, what will make difference is ile shule ulienda ulifunzwa nini? Wenye ulikuwa wanafunza ni watu wa kulegea, hawataki kusomesha ama namna gani? Because kama kukusomesha vizuri utaenda losing some of the things. Are we together? Yes. Kuna dereva anajua zaidi na kuna dereva mwenye hajui zaidi. Hiyo ndio tofauti. But among all, license inasoma ni license. Now, we've said that we have got only two main types of the roads. Now, type number one tumesema ni two-way traffic. Next one ni one way traffic. Yes, one way traffic. Mzuri mzuri. Nyinyi ni viboko tatu tatu juu mmechelewa.
Hakuna stima.
Stima imepotea. Kwani umeambia watu wetu waone hatuna stima surely yake. Good, good. So wenye mnasoma online mseme ati tunafunza usiku. No, usiku tena we. Ni mchana. Lakini time ya jioni. This is an evening class. Hai, nimechoma tena naambia watu tunasoma exactly 10:30 every day. Okay guys, for those who are watching us online, class ni exactly 10:30 a.m. Monday and Friday. Are you together? AM, yes. Morning. 10:30. From 10:30? From 10:30. Not so mingi sana. 20 minutes online. 20 minutes online. Yes, unajua ile nakutaka ukiwa umeketi mahali hivyo. Yes, yes. So thank you very much. If you haven't subscribed, subscribe, comment, ask any question. So nyinyi mmekuja, sisi tunasoma lesson number 2. Lesson number 2. Lesson number 2 tulisoma major road, si ndio? But we want to do something here, tu kukumbuka kuiweka hapo. So you can write lesson number 2, lesson number 2, lesson number 2. Nataka muzipange hivyo. Lesson 1 so was about introduction. Hawajapotea na hiyo juu walisoma. Lesson number 2 ni what we call, we want to know types of the roads, types of
Road found in East Africa.
Yes, types of the roads found in Kenya and East Africa. Before muingie ile point imeslide, tumesema ni kwamba there's no difference between your license and someone else's license. It is treated as the same as equal. Are you together? Na haitoi shule ulienda shule gani? Tofauti ni ile shule ulienda ulifunzwa nini ama kiaje. Are you together? Good, nice, nice one. Haya. So now types of the roads found in Kenya and in East Africa. Tukasema wenye wako Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Senegal, Bonavita. Are we together? All of those countries, there's no difference. Are we together? As long as your country is found in East Africa. Unaweza kuja hapo, unaweza ukaenda huko na hiyo license bila kutoulizwa. But the moment umetoka outside East Africa, you need to go back. Reason behind, in Kenya we keep left. Outside East Africa we keep right. Are you together? Lakini unajua mimi ni instructor, nimezoea kukaa side ya left. Si steering ya huko iko left. Ya huku East Africa iko right. So mimi nikienda huko hata kama niende US, US steering iko wapi?
Right.
Left.
Left.
Iko left, iko left. So mimi nikienda pale juu iko left, mimi nimezoea tu.
Nigeria right.
Hata kuchange mangia na change ndio mkono ya right. Na tunaendelea, are we together? So what I should take is what we call international driving license. But hii uko na utasomea, utapewa after 1 month, utapewa driving license ambayo inakaa within East Africa. Ukienda outside East Africa you need to go back and get what we call an international driving. Na kusomea hiyo si pesa mingi, it's only 150,000.
Wewe umesomea?
Si pesa mingi, kusomeshwa, kufunzwa is only 150,000, but hii ya kawaida ni 12,000. Kwingine kuna wengine wanalipisha 21,000. Si mnajua ni wapi huko 21,000? Na ni kama hii tu, hata bata hii yetu ya jua kali na kufunza kinagaubaga ndio ushike vizuri ndio uniletee customer mwingine. Bana, lakini pale they already have the name. Jina yao imejiu. So ukienda pale wewe ni usome mkose wana kazi yako. Ukasema class ni 5, ni 4:30. Wewe umekuja saa ngapi? 5. Wanakwambia ni sawa, saini hapa, saini hapa, umesoma, haya rudi. Kuja kesho na usichelewe. So utaenda kama umekasirika. Are you together? How will that be? It would be even good. Good. Yeah, lakini sasa mmeangukia, sasa mmekuja kwa mwenye anataka mfunze vizuri mshike gari. Good, good. Haya, lesson number 2, we review what we have done and said we have another point. It is divided exactly types of the road.
Types of road.
Tuseme haya, tukapeana, tukauliza some examples. Wengi wakasema expressway, Super highway, si ndio? Zote zika super highway hizo zote. Major road, minor road, one way traffic, two way traffic, main road, service lane. Are we together? Yani ni mingi. But among them, we've written and said it is further divided into two main types. So tumesema has got only two main types. Type number one, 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 we call it a
Two-way.
Traffic.
two-way traffic. Number one is two-way traffic. Number one is two-way traffic. Number two, it is what we call one-way traffic.
One way.
One-way traffic. Now, you can write a heading, two-way traffic. Write a heading, two-way traffic. I want us to elaborate about two-way traffic. What's two-way traffic? Do's and don'ts in two-way traffic na mambo zingine mingi. So write the heading, two-way traffic. You can write and say a two-way traffic is where vehicle move in opposite direction, extreme left. Extreme left. Yes. Why extreme left, my friend?
Because it's the rule of way.
Eh? Yes, because the rule of the roads in Kenya and in East Africa. What about when you are outside East Africa, Madam Emily?
Extreme right.
Extreme right. Why extreme right, my dear?
It is the rule of their road
To keep?
To keep right.
Yeah, to keep right. Kumbe kana flow. Achana nayo. Good, good, good. Haya. Yes, umefikisha wapi? Two-way traffic is where vehicle move in opposite direction, extreme left. Extreme left. Haya. Watu wenye wako hii line, ondoeni vitabu sasa. Kwa model town board, eh? Wenye hamjui ni kama tumeingia sasa topic number 2. Topic 1 ni all school general questions, tutaziuliza hizo. Topic number 2 ni model town board. Sasa hii meza. Now, give me two toy vehicles to demonstrate. Give me two toy vehicles. Good. Nice one. Now, what we mean with the two-way traffic is this. This is extreme left. Akae hiyo side akiteremka, si ndio? This is extreme left akipanda hivi. So a two-way traffic is where vehicle move in opposite direction.
Direction.
Hii inakuja huku, hii gari inaenda wapi? The other side. So it is opposite. Are you together? But extreme left. Iko extreme left, iko extreme left. Kwa hivyo hii gari ukiwekewa hapa na examiner ama na instructor wako kweli, na hii wekewe hapa, unafaa kumwambia aje? This vehicle, they are not in East Africa. They are outside East Africa. Therefore, I can't drive this one because I don't have what we call an international driving license. When you give it into detail, it means you know. My dear student walikuwa wanaenda leo mtihani. Ni prepare more than 27 students wakaenda leo. Swali uliza ni hiyo. Saizi nikupea passport na visa, nikupeleke majuu kama US. Unaweza ukaenda na unidrive huko vizuri? Akasema hapana. Akasema, hey, kwani hujui gari? Kwani hukufunzwa? Instructor wako alikuwa mgani? Akasema kwani mbona hakukufunza? Wewe ukadrive huko? Akaniambia naweza, lakini sina international driving license. What I have is a normal driving license which is in East Africa only allowed.
Stop.
One, for example, Kenya, which we keep left, but your toy vehicles they are keeping right, but they should keep left. Akaambiwa, "Ah, wewe uko sawa." Hata hakupitiwa zaidi ya hapo, akaambiwa sasa enda practical. Kama hiyo anajua kueleza hivyo, si hata masigns anajua pia. Na pia hizi maswali zingine anajua.
Ah, teacher, excuse. Kwa exam mtu hapangwi na maswali mingi.
Yes. Atakupanga na mingi akiona hushikanishi.
Oh. Atakustua.
Akiona kama una yuba yuba. Lakini kupea swali moja ujibu vizuri na line, zingine zote hata anaondokea na sasa utashinda naye.
Straight. Oh. Apewe.
Na kuna watu kama 300 wamepanga queue, wamepiga queue hapo. Are you together? Kama mimi niko na 27. Nilikuwa nafikia niko na wengi kushinda wengine. Kumbe wale wengine wako na 50. Nilikuwa nataka nigonge wengi ndio examiner akuje hapa. Are we together? Lakini kaukia wamekuwa na wengi. So ule aliulizwa swali hivyo akajibu hivyo swali swali vizuri. Akaiva. Mwingine akaenda pale examiner akamuuliza aje, saizi umeiva? Kwanza huyo alikuwa madam. Umeiva sasa, si ndio? Mama umeiva eh. Nikupea funguo unipeleke hadi Nairobi town, unaweza? Akasema hapana, siwezi. Akasema hapana, huwezi. Juu sina license, nimekuja mtihani, ndio kwanza nifanye mtihani nipite, ndio nipate License. Because the document you must have before driving, number one, it is valid driving.
Yes.
But I don't have. I have a PDL. Na ile imeandikwa shule pale step, lazima niwe kwa gari ya step na niwe na mwalimu hapo. Usiona huyo mtu ameiva. Utamuuliza maswali zingine uki waste time. Si ndio? Huyo ako chonjo. Aende practical sasa tuone kama atamaliza kuamsha gari itaamka. Si ndio? Kabisa. So, two-way traffic is a vehicle moving opposite direction, extreme left. Good. Now, since you know what is a two-way traffic, write what we call don'ts as a heading, don'ts. Ndio tujue kwa two-way traffic ni kitu gani hufai kufanya. Don'ts in two-way traffic. Don'ts in two-way traffic. For those who are watching us online, our classes are every Monday and Friday, 10:30 a.m. ya asubuhi. So keep watching, subscribe, put on the notification bell, and I'm telling you kindly don't watch without subscribing, because today I'm teaching you how to drive. Less than a few months to come, I'll be reviewing different types of the vehicles. Unafaa kununua gari aje, nini unafaa kununua ndio usifiche white, wasikuuzie gari imeharibika, gari si mzuri. Are we together? Yes, even if it's about the new vehicle, I can still advise you on the best type of the vehicle, fuel consumption, na even spare parts kununua in case imeharibika, and I'll be guiding you through all that. So today, let us learn about how to drive a vehicle. Are we together? And to learn how to drive a vehicle inaanzia kwa theory class ambapo tupo. Na wenye una watch online, penda theory kabisa. Na kama mwalimu wako ni hash na kwa na mahat, muondoke kuja kwangu hapa online. Unasoma online, ukienda hapo unamuonyesha, hata sipokufunza unajua. Unajua. Yeah, sometimes hawafunzi. Ndio ukikosa kukufunza uende kwa mtihani kwa uanguke utoe pesa. Hapa hivi we surely don't do that. Tunafunza, we do our work, we love our job, si ndio? Kabisa. So, don'ts in two-way traffic. Now these are two-way traffic. Number one, what you do not do, right? No overlapping. Number one, no overlapping. Number one, you should not overlap. So what is overlapping? Overlapping is passing alongside the road. Alongside the road, it means extreme left kabisa kando ya barabara, where we find what we call what? Nini unapataka left kabisa kule kando? Pavement. Sawa sawa? Pavement. Huku kwa pavement kando kando. So overlapping, it is the motorist who is passing alongside the road where we find what we call pavement. Now pavement, they are there where pedestrians use. You said who is a pedestrian, my friend? Who is a pedestrian?
Person who's crossing, who is mwenye anatumia miguu akitembea.
Sijasikia in right. Who is a pedestrian?
A road user by foot.
Ai, aka kasichana kako kalishika vizuri. A road user by foot.
Hmm?
So kando kando ya barabara hapa, road users by foot ndio wanafaa kupitia. Na yeye motorist anaona kajamu kameshika. Baada ya kuwa patient kwa lane yake akae hapo, anatoka huku kando kando, anapitia hapa kando. Are you together? That's what we call overlapping. Overlapping ni makosa ambayo traffic police atakukamatia na kupeleka kotini, na hata uende je kama wewe ni dereva wa kuajiriwa. So kama hauna kakitu, so lazima utashikwa. If you can't be able to pay penalty. Yes, it's fine and penalties. Good. So you have known what we mean by overlapping. For example, hii gari inapitia hapa. Ondoa mkono uondoe kitabu vizuri. Ukipitia hapa, kuna mwingine yako nyuma yako. Sasa mwenye ako nyuma aone haka ni kajam, kameshika kushika haka. Kameshika. Kameshika.
Shika.
Karibu sema yo, kameshika yo. Wewe ni mimi nakuona hivi ni wewe. Kajam ndio kameshika. Kajam ndio kameshika. Sasa huyu wa blue ako na haraka. Are you together? Instead kuwa patient baada ifunguke huku jam, anapitia wapi huku kando kando. Hata gari inainamanga hivi. Are you together? Anapitia huku akioverlap. Are you together? Na haifai, ni makosa. Kitu ya kwanza usioverlap juu utaharibu gari yako. Springs, shocks, nini? Are you together? Maintain to your lane. Your lane. Lakini wenye huanga wana overlap actually ni maskini. Na tumepewa gari za wenyewe. Do you know that? Enda kwa matajiri Kilimani, wapi wapi huko, hata hapa hata hii area ya nini panaitaka aje hii area, ni hii estate Gate B sijui wapi Very clear. Lakini kamata na hizi barabara zingine kwenye ni kwa maskini maskini wenye hawana kakitu. Wana overlap wanapita wapi? Mahoni we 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 nini? Wakijaribu kupi? Ama nyinyi nimewafunza hufai ku overlap. It is good you maintain that. Whether wewe ni maskini ama ni tajiri. Isione uko na gari kwa barabara, ndio gari yako isiharibike. Juu gari ikiharibika, spare part hazijui ni mtajiri ama ni maskini. Bei ni ile ile. Are you together? Yes, ndio gari yako iwe very safe. Do not overlap. That is don't number one. Don't number two, you should not overtake stroke change lane where there is a yellow continuous lane. Are we together? Mahali lane ya yellow iko in two-way traffic, hufai kuchange lane ama kuovertake. No changing lane, no overtaking. Are we together? Yes. Good, good. Yellow continuous line means you should stick to your lane. Ukae wapi? Kwa lane yako. It is not clear to do anything. Are you together? Yes. Nice. Haya, now do's in two-way traffic. What you can do, do's in two-way traffic. Number one, do's in two-way traffic. Do's in two-way traffic. Those are the things you can do in two-way traffic. For those who are watching us, kindly subscribe, like, comment. We are about to end up today's lesson, and I know you have learned a lot. Kindly, you can ask me any question. I'm going to answer you just right away. Now, back to our session. Now, what we say about do's number one, it is that do's is that you can change direction. You can change direction. You can change direction. You can change direction where there is yellow dotted line. Yellow dotted line to the right. You can change direction where there is a yellow dotted, where there is yellow dotted stroke broken. You can even add that one. Dotted line to the right, to the right. Are you together? Because we usually keep left, but when ukiona hiyo dotted yellow line, you unaweza ukaenda to the right. Are you together? Kwa mfano, for example, huyu wa yellow tutumie huyu wa si yellow, ama tutumie huyu wa yellow. Hapana, sasa tumie huyu wa red ndio wafanane na huyu. Ndio napendanga ya hata hii ni nini. Haya, good. Sasa akiwa hapo, check here, akiwa hapa awashe indicator ya right. Are you together? A travel straight when the road is clear, I get the immediate lane hivyo. Akiwa panafaa ku keep left, anafaa kwenda straight. But because destination ya huyu ni kuingia huku, anafaa kwenye kuna across aje that way. Tumeelewana? Hiyo umesoma. Ukiwa hapa unataka kuja huku, hufai kuingilia hapa katikati. Hufai kuingilia, unafaa kuingilia wapi?
Fanya hivi.
Ya kwanza. Are you together? Nice one. Haya, kuna mwingine ametoka huko akapitia roundabout akafika hapa. Akifika hapa, tuseme amefika kwa hii lane. Ukifika hapa, the only place you can go, you either you go straight. Nitawapea assignment mniambie what is a road. Haya, ukifika hapa you can only go straight utokee huku. Are we together? Or else you indicate to the right. Are we together? Where there is a yellow broken, you can change direction, uturn extreme left na uteremke straight, straight. Are we together? Ukiwa hapa, you can't come this way because in this position there is no U-turn. Hii ndio traffic police inaitanga wrong turn. Ukiwa hapa kuja hivi ni wrong turn. Ukifanya wrong turn unashikwa. Are we together? So ukiwa hapa you either go straight huko ama you turn extreme left and travel straight. Tumeona vizuri hapo? Good. Haya. Those are the do's in a two-way traffic. And I hope any question? Any question? Any question? Any question? Nice one. If there's no any other question, those are the types of
Ngoja hiyo test huwa inatake.
roads found in Kenya.
Tumemaliza mambo na two-way traffic. So you can write what we call heading kubwa, what we call one-way traffic. Tugusie kidogo kwa hapa ndio we end up today's lessons. For those who are watching us online, thank you very much for watching. Ask me any question via the comment section and I'm gonna answer you every Monday and Friday. Every week, 2 days, Monday and Friday, 10:30 a.m. 10:30 a.m. Good. So one-way traffic. Let us define what's a two-way traffic as we conclude that lesson, today's lesson. Let us describe and say a one-way traffic
So
is where vehicle move at the same direction.
Saa hiyo ndo masaa yake.
One-way traffic is where vehicle move at the same direction. Where vehicle move in
Mimi anafikaga 6 sasa.
The same
the same direction, and there is more than 3 lanes. There is more than 3 lanes, and there's more than 3 lanes moving at the same direction.
Sasa atafika kwa masaa gani?
At the same direction. Good. Now, this is what we are calling one-way traffic. This one, this is one-way traffic. This is a one-way traffic. This one is a one-way traffic. This one is a one-way traffic. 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 Now, what's the difference between this one and this one? Wewe tuambie, tofauti ya hii na hii ni gani?
So lazima atengeneze na nini?
This one is a major road and this one is a minor road.
Good. Another difference, my dear Emily, you can see between this one and this one ni gani?
In major road, it has four lanes
So you what
Major road has 4 lanes, yes.
and the minor road has three lanes.
Yes, and the minor road has three lanes. Good. So those are physical difference. This one is a major road, this one is a minor road. Another one tumeambiwa, this has got 4 lanes, this one has got three lanes. Whenever we have 3 lanes and above, we call it a one-way traffic. Even 2 lanes. Are you together? Even 2 lanes is a one-way traffic.
Yeah.
As long as they are moving at the same direction. Sindio? Yes. Ask me any question. Ask me any question. Uliza swali. Time for the question. Uliza mwalimu swali.
So maybe if you're asked na huyo examiner akuja kuulize,
Yes.
Huu wiki ni ngapi sasa sasa?
what do you call this road? Utasema ni one way traffic ama utasema ni major road?
Haya, good. Now, the examiner is specific. Amekuguzia hii. So utamwambia it's a major road. Ndio amekuguzia.
Yeah.
But ikiguza type of the roads found in Kenya, utamwambia ni two. Kuna two way traffic na one way traffic. Akiguza hii unamwambia ni minor road.
Anakuwaga hapo.
Are you together? But you can even take point home. Say this one is a minor road type of one way traffic. It's even much better. Much better. Yes, good. Na pia hatusomi kwa ajili only ya examiner. Sasa mimi huwa nafunza juu hata mtu akiwa peke yake kwa barabara atamanage kuhandle peke yake. That is my theme and mission. Ukiwa barabara peke yako, you are on the safer side. Sana sana tutaangalia hata even hizi zenu unafaa kujoin wapi, unafaa kuingia wapi, inakupelekanga wapi, hii inaingia, ukiingia hivi unaendanga wapi. Are you together? Juu kuna penye ukiingia vibaya, utajikuta umepotea njia. Good. Haya, for those who are watching us online, thank you very much. That's the end of our today's online class. Exactly Monday and Friday, 10:30 a.m. We have our classes, and that's our today's lesson number 2. Types of the roads found in Kenya. Lesson number 3, we are going to evaluate about major road and the minor road. Thank you very much. Keep watching.